Tumefanya utafiti Ilemela na jiji la Mwanza ambalo lina kiwango kikubwa sana cha wanawake wajasiriamali. Utakuta ukichukua masoko mengi ni karibu 80% ya wajasiriamali ni wanawake. Lakini ukichukua 67% kati ya hao wanawake unakuta mitaji yao na faida yao haikui. Hilo ndo swala la kujiuliza. Lakini utakuta 61% ya wajasiriamali hawa kwa mujibu wa utafiti ule ni kwamba bado wanapata faida ya chini ya shilingi 10,000 kwa siku, huku wakiwa na matumizi yanayozidi faida wanayoipata ya shilingi 10,000 kwa siku. Malezi na makuzi yanawafanya wanawake wengi hata wanaojikwamua kiuchumi waone kwamba hakuna maisha bila kuwa kwenye status ya ndoa. Ndio hii ambayo unaona pia kwamba utegemezi huo kwamba niwe na hadhi fulani ya ndoa inawagharimu mpaka kiuchumi. Bado wanawake wengi wanafikiri ili kunusuru ndoa zao ni vizuri wakawapa wanaume kila kinachotakiwa, ikiwemo hata mitaji au faida inayotokana na ujasiriamali wao. Na wakishatoa ndo wanatelekezwa jumla. Lakini tumeona pia watoto kwamba unaweza ukaingia kwenye mahusiano ukiwa na watoto au ukakuta mwanaume ana watoto na utakuta mzigo huo bado una. Kwa mfano tuna mama mmoja ambaye ni mtumishi, ana kipato kikubwa sana, amesomesha watoto wa mume wake wawili mpaka chuo kikuu. Walivyopata kazi tu ndio baba akamwambia huyu sio mama yenu.